Ni asubuhi njema ambayo ameifanya kwetu ili tuweze kutafakari neno la Bwana. Haleluya. Naamini ya kwamba uko tayari kumsikiliza Bwana asubuhi ya leo. Wangapi tuko tayari kwa ajili ya neno? Amen. Amen. Barikiwe sana. Tunaendelea na somo letu. Ile siku ya Jumapili iliyopita tulizungumza kuhusu silaha ya saba ambayo shetani anaitumia kuwatesa waumini wengi na kuwafanya maisha yao yawe maisha yenye migogoro kila wakati, ambayo ilikuwa ni kuwadanganya kwa habari ya mateso. Nimegundua ya kwamba asilimia kubwa ya waumini ambao wameokoka hatujui somo la mateso, kwa sababu mara nyingi halifundishwi makanisani. Bwana asifiwe sana. Ni somo la kutisha, somo ambalo wachungaji wengi sio rahisi kulileta kanisani kwa sababu sio somo tamu. Lakini pia katika kutafakari nimegundua ya kwamba ni somo muhimu sana kwa mtu aliyeokoka, kwa sababu Biblia inasema utaijua kweli na kweli itakufanya kuwa huru. Haleluya! Leo kama tulivyosema Jumapili ile, tutakuja na sababu. Nimeita sababu 10 jumlisha 1. Nitakuwa natumia Kiingereza lakini plus 1, sawa? Ila nasema sababu 10 jumlisha 1 za mateso ya mwenye haki. Sababu 10 plus 1 za mateso ya mwenye haki. Amen. Tuko pamoja? Tuko tayari? Amen. Tutasoma Zaburi ya 34 mstari wa 19. Zaburi 34 mstari wa 19. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya nayo yote. Makofi kwa Bwana. Jumapili ile tulisema ya kwamba maisha ya Mkristo yana rangi ngapi? Mbili. Rangi nyeusi na rangi nyeupe. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba katika maisha haya kama watu ambao tumeokoka, na leo tuna vijana ambao wamebatizwa leo, nataka waupate ujumbe huu na kuelewa vizuri. Amen. Katika maisha ya wokovu tutakutana na rangi ngapi? Mbili. Maana yake nini? Kuna nyakati za mateso na nyakati za furaha. Jumapili ile tulisema ya kwamba ni vizuri vijana kama hawa ambao wamebatizwa leo wapate ujumbe huo, na wana neema ya kwamba wameianza safari ya maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Katika safari hii watambue ya kwamba kuna nyakati za furaha, lakini pia kuna nyakati za mateso. Wangapi mnaungana nami katika hili? Wangapi tumewahi kukutana na furaha wakati baada ya kuokoka tumepitia vipindi vya furaha? Amen. Ambao tumepitia vipindi vya mateso pia? Nyosha mkono. Amen. Kumbe vyote ni vyetu, au sio jamani? Kwa hiyo huo ndio uhalisia wa maisha ya Mkristo. Ukizaliwa mara ya pili haimaanishi ya kwamba umeepuka mateso. Amen. Unapookoka, unapokuwa ndani ya Kristo, una uhakika ya kwamba nimeanza safari mpya, na katika safari hii lazima kuna nyakati za furaha, lakini kuna nyakati pia za mateso, mambo magumu na majaribu ya maisha. Lakini Biblia imesema, Zaburi imesema, japo mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo yote. Haleluya! Kwa hiyo tutakutana na mateso, tutakutana na magumu, lakini Bwana atatuponya nayo yote. Haleluya! Mnanielewa watu wa Bwana? Amen. Sasa ukweli muhimu sana wa kukumbuka siku zote ni kwamba pamoja na kuwa tunapookoka tunakutana na mateso, hatuko salama kwa habari ya mateso na magumu na changamoto na migogoro na shida, adha katika maisha, lakini tuna uhakika, haleluya, tuna uhakika ya kwamba tuko salama kutokana na janga kubwa zaidi la maisha ambayo ni hukumu ya milele. Haleluya. Wakati tulipookoka tulipata uhakika ya kwamba pamoja na kuwa katika maisha haya tutakutana na changamoto na tabu na shida, lakini niko salama mbele za Bwana. Ninao uzima wa milele ndani yangu. Siku ile ya parapanda ikilia, nitaenda kupumzika kwa Bwana Yesu. Sitakataliwa mbele za Bwana, kwa sababu muhuri wa uzima wa milele umepigwa ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo tumaini la mtu aliyeokoka, na hicho ndicho kinachotutofautisha na walimwengu wasiomjua Mungu. Sisi tuna uhakika ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine mazuri zaidi. Wangapi tuna uhakika huo pamoja nami? Mimi nina uhakika huo kabisa ya kwamba hata nikifa leo naenda kwa Bwana. Hata parapanda ikilia na mlaki Bwana Yesu mawinguni, kwa sababu amenikomboa. Niko salama mikononi mwa Bwana Yesu. Haleluya, amen. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo tuna faida kuliko wale ambao hawamjui Mungu. Pamoja na kuwa tunapitia changamoto, pamoja na kuwa tunapitia majaribu mbalimbali, Yesu alituachia kitu kimoja ambacho watu wa ulimwengu hawana. Mnajua ni nini? Amani ya Kristo ndani yetu. Mpagani anapopitia changamoto na tabu, anachokiwaza ni kwenda kujinyonga, anachokiwaza ni kwenda kwenye pombe, anachokiwaza ni kwenda kwa waganga, anachokiwaza ni kwenda kuvuta bangi, au sio jamani? Lakini sisi tuliookoka, utakuta mama aliyeokoka anapigwa, ana mateso, ana kidonda kizito, ana mwiba mkali ndani yake, lakini unamuona anamsifu Mungu, anamtukuza Bwana, anamfurahia Bwana Yesu. Amani ya nani? Ya Kristo Yesu. Wangapi tunayo amani ya Kristo ndani yetu? Haleluya! Kuna mtu hapo, unaona mama wanaopiga vigelegele hapa, unaweza kukuta kuna mmoja kapigwa na mume wake asubuhi, lakini leo yupo ndani ya nyumba ya Bwana anamshangilia Bwana Yesu. Hiyo ndiyo siri ya wokovu. Tunayo amani ambayo duniani huwezi kuipata. Na Yesu Kristo alisema, ninawapeni amani, amani nawachieni. Lakini amani hii sio kama ile ambayo inapatikana kwa kushikilia bunduki, sio kama ile amani inayopatikana kwa kushikilia makombora. Ni amani inayotoka kwa Kristo mwenyewe. Kwa yule aliyezaliwa mara ya pili, ana muhuri wa Kristo ndani yake, ana yule Roho na lile bubujiko la Roho Mtakatifu ndani yake. Wakati wa mateso yeye ana furaha. Utamuona mbibi anatenzi, anamwimbia Bwana. Ameshinda njaa, lakini anaimba roho yangu Yesu Kristo baada ya kuambia habari za mnajua nikikamatwa, nikapigwa, nikauawa, mtapitia changamoto nyingi sana, mtasambaratishwa, mtapigwa pigwa na kuteswa. Lakini akasema hivi, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ndio maana tunapopitia mateso, kinachotufanya tustahimili na kuibuka washindi ni amani ya Kristo ambayo bado inaendelea kutushikilia. Hatupanic, hatuwakimbii watoto wetu, hatuwaachi wake zetu, hatuwaachi waume zetu, hatukimbii nyumba zetu, hatukimbii mitaa yetu, kwa sababu amani ya Kristo Yesu inatushikilia. Anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa nimeushinda ulimwengu. Tunakuwa tunajua ndani yetu ya kwamba pamoja na haya yote tunaye Kristo Yesu ambaye ameushinda ulimwengu. Wangapi mnanielewa mpaka hapa? Sema, e Bwana Yesu, naomba unijaze amani yako ile uitoayo, ile amani kamili, shalom ya Bwana ijaze moyo wangu katika yote nayoyapitia. Niwe na amani ndani yako na niwe na uhakika wa kushinda, kwa kuwa wewe Bwana ulishinda kifo na mauti. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu pia kutambua, wapendwa, ya kwamba tunapokutana na mateso, mateso haya hayatokani na Mungu. Mnanielewa vizuri? Mungu sio chanzo cha mateso. Unapoteswa usije ukasema Mungu ananitesa, kwa sababu uovu hautokani na nani? Na Mungu. Mungu sio mwanzilishi wa uovu. Sawa? Ila Mungu wakati mwingine anaruhusu mateso katika maisha yetu kwa ajili ya manufaa yetu. Mungu anachokifanya, anayaruhusu nini? Mateso. Tunaiona kesi ya Ayubu. Shetani kila wakati, Biblia inasema ni mshtaki wetu, kila wakati yuko mbele za Bwana. Shetani alichokipoteza mbinguni, mnajua ni nini? Ni kiti, makao yake ndiyo aliyoyapoteza wapi? Mbinguni. Manake hawezi kukaa tena pale ambapo alikuwa anakaa mwanzo. Lakini shetani ana uwezo wa kwenda kwa Mungu, na kila siku yupo mbele za Mungu kukushtaki wewe. Unanielewa vizuri? Sasa kuna wakati ambapo Mungu anamwambia we, don't touch, usimguse yule mtu. Na wakati mwingine ambapo Mungu anaruhusu, anasema nenda kamguse. Sawa? Sasa mara nyingi tunapopitia mateso kama hayo, mara nyingi tunasema Mungu kaniacha. No, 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 no. Mungu hajakuacha, yuko pale pale. Ila kuna kifungu hapa kinasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, katika yote tunayoyapitia, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sisi ni watu ambao tunampenda nani? Mungu. Amen. Na kwa kuwa tunampenda Mungu, tunajua ya kwamba yote ambayo yanatokea katika maisha yetu yatakuja kutuletea mema. Mungu akiruhusu mateso katika maisha yako ni kwa ajili ya mema, sio kwa ajili ya mabaya. Sasa nataka tuangalie haraka haraka, nitaenda haraka haraka tuangalie sababu 10 za mateso ya mwenye haki. Sawa eh? Sababu ngapi?
Kuna ambao tuko tayari kuzisikia? Amen. Ya kwanza, kumwelewa Mungu. Nimeunganisha maneno matatu: kumwelewa Mungu, ukomavu wa kiroho na kukamilishwa. Hiyo ni pointi moja. Kumwelewa Mungu, ukomavu wa kiroho na kukamilishwa. Nataka ujue ya kwamba Mungu hutumia shida, tabu, migogoro, majanga katika maisha yetu ili kutusaidia kumwelewa yeye. Mateso na tabu ni vifaa vya kufundishia vya Mungu. Yeye ni mwalimu mzuri. Tunapopitia mateso na tabu mbalimbali na migogoro mbalimbali katika maisha, vinatusaidia kumwelewa Mungu jinsi alivyo. Nitataka ninapotaja hivi vitu uwe unalinganisha kwamba hivi sababu ya haya mateso yangu au hili jambo langu ninalolipitia itakuwa ni ipi katika haya 10. Kuna wakati Mungu anaruhusu tuteswe, tukutane na jambo fulani, na jaribu fulani, tatizo fulani, janga fulani, ili tuweze kumwelewa yeye. Na mara nyingi wale ambao vichwa vyetu havitaki kusoma neno la Mungu, wale ambao ni wavivu wa kuyajua maandiko na kumjua Mungu, aha, ana kifaa. Nitaka kutoa mfano mmoja hapa kanisani, ngoja niache. Maadili yangu hayaniruhusu. Mfano gani? Mungu wangu. Hey. Njoo kwenye mafundisho staki. Njoo kwenye mafundisho staki. Njoo kwenye maombi niko busy. Aha. Mungu anaruhusu kamkongoto kule nyumbani. Ta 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 ta. Kakisha kupiga tutakuona wewe mwenyewe kwenye maombi na Biblia. Au sio jamani? Huyu mbona siku hizi anawahi kanisani? Ukifuatilia vizuri kuna kanini? Kafimbo kanatembea. Huyo ndo Mungu alivyo. Wangapi tunasubiria kafimbo? Mwambie jirani yako, endelea kukifanya kichwa chako kigumu, utasoma tu, utamjua tu Mungu. Ana vifaa vingi vya kufundishia. Hujawahi kumuona mwalimu na kafimbo? Kafimbo ni kwa sababu ya watoto gani? Vichwa vigumu. Wahi darasani staki. Acha kupiga kelele darasani staki. Madaftari yako yako wapi? Kwenye mitihani pale kufanya zero. Okay. Mwalimu lazima afanyeje? Wewe mtoto hausikii, wewe hutaki kusoma na kadhalika. Sasa Mungu anatumiaga tufimbo kama huto. Na unajua utajiongeza mwenyewe. Yaani kuna wakati utasema hapa sasa Biblia yangu iko wapi? Kuna mpango wa kununua Biblia, utaanza mchungaji, hivi Biblia zinauzwa bei gani? Au sio jamani? Hivi kanisani tunaingia saa ngapi? Yaani hata vipindi vya kanisani unaanza mwenyewe kujiongeza. Saa 10 wakati wa ibada. Vipindi vya maombi. Mama Esther, hivi vipindi vya maombi ni siku gani? Utaanza vipindi vya maombi. Umeshaelewa point eh? Inaeleweka vizuri eh? Makofi kwa Bwana Yesu. Sawa.
Fimbo. Mungu anatumia mateso kama nini? Kafimbo. Kuna watu wengine, hey, jue Mungu, tumikia Mungu, hataki. Hey, kama yule mbuzi wa kijijini, hataki. Sasa wakati mwingine Mungu, mchungaji kashasema sana. Mungu, kuna wakati unajua wachungaji wanasema, Mungu, hebu nisaidie Mungu, huyu mtu mimi amenishinda. Tunaombaga hivyo kabisa kabisa. Maana nimeshakutembelea, nimeshakuombea, nimeshakutia moyo, nimeshafanya nini kama mimi. Kuna wakati nasema Mungu basi wewe ndo unaweza. Sasa nikimwachia Mungu sasa, ndo anakachukua sasa kale. Ulikuwa hauendi kanisani, naanza kukuona kanisani. Nasema asante Bwana kwa kuniletea kondoo wangu. Sawa sawa. Kuna watu tunakataka hako, au sio? Yeah. Kuna wengine kukomaa ndani ya Yesu hataki, nimeshaeleza. Kukomaa, tunda la Roho, upendo, uvumilivu, kiasi, nini. Kama hutaki kukua, Mungu atakufanya ukue haraka kupitia tu mateso, shida, tabu. Anaachilia. Shetani linasema Mungu, unaonaje? Maana li shetani ni kama simba, Biblia inasema kila siku linatutafuta tu kutuharibu. Kazi yake ni kuua, kuchinja na kufanyaje? Kuharibu. Hakuna wakati Mungu anazuia, acha, acha Bwana. Bwana Mungu ni mwacheje wakati ni mvivu wa kwenda kanisani? Wewe mwache. Sasa kuna wakati mwingine Mungu anasema wewe nenda. Sasa anagusa watoto, anagusa kabiashara, anagusa kandoa kako. Akishagusa mambo yakikaa fresh, unaanza kunyoka na kukaa vizuri. Ndio maana wakati unapopitia changamoto, tabu na shida, jambo la kwanza la kuangalia ni katika hili eneo. Bwana asifiwe sana. Katika eneo hili, je, Mungu hayuko anatumia nyakati hizi au majanga haya kunifanya nikue, kunifanya nimjue yeye, kunifanya nimtumikie yeye? Sawa sawa? Na nielewa vizuri? Amen. Lakini mwisho katika hili ni kututayarisha pia kwa ajili ya majukumu makubwa zaidi. Mara nyingi Mungu anatumia mateso na shida kupima uaminifu wetu kwake. Pointi ya pili, kwa nini mateso huja kwetu? Ili nguvu za Mungu zidhihirike. Hapa tuna kisa kingine katika Biblia ambacho kiliwachanganya akili hata wanafunzi wa Yesu. Ikabidi wamuulize Bwana. Sikiliza. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu, Yohana 9, hiyo ni Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au mzazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Ngoja nikwambie hivi, wewe uliyeokoka, ukweli wa maisha ya kiroho. Nani aliwahi kuniambia kwamba Mungu alimtumia kama sample? Ni humu kanisani? Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba Mungu amemtumia kama sample kwa ajili ya kuwaimarisha wengine? Ni nani? Mama Esther, ni wewe? Nani alitumia neno sample? Nililipenda sana. Kuna mtu tulikuwa tunaongea hapa akaniambia nimepitia magumu, lakini kupitia magumu yale Mungu ameonyesha nguvu zake na uweza wake na watu wakamjua Mungu kupitia mateso yangu. Ngoja nikwambie, kuna mateso ambayo tunayapitia ili siku moja Mungu adhihirishe uweza wake kupitia mateso yale. Tuweze kumjua Mungu zaidi na watu wengine waweze kumjua Mungu. Wanapotuona, kwa mfano ulikuwa unaumwa, watu walikuwa wamekata tamaa. Sasa Bwana akuponye, na akikuponya watu waseme hakika Mungu ndiye ambaye amefanyaje? Ametenda. So kuna wakati ambapo unapitia mateso ili tu Mungu ayatumie yale mateso yako kukujenga wewe na kuwajenga watu wengine. Ndio maana sisi ambao tumeokoka hatupaswi kulalamika kila wakati tunapopitia mateso, kwa sababu yamkini Mungu anayatumia kama sample ili adhihirishe nguvu zake, watu wamjue Mungu kupitia kile ambacho atakitenda katika maisha yako. Ndio maana Paulo anasema furahini katika Bwana. Ndio maana Paulo anasema pia kwa Wathesalonike anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wangapi wamewahi kutumiwa kama sample? Mungu amewahi kukufanyia jambo, umepita katika kipindi, Mungu akakuvusha na kile kitu kikawa ushuhuda mkubwa kwa watu wengine. Hata ukisimama mbele za watu unasema hakika ni Mungu aliyenifanyia hii, na watu wanajengwa. Mnaziona sababu jamani? Kumbe Mungu anatumia pia mateso yetu kama njia ya kujitambulisha kwa watu na mataifa mengine. Haleluya! Tunaelewa? Amen. Namba 3, tuko tunaenda haraka haraka kwa sababu ya muda, ila bila shaka naamini kila mmoja ananielewa. Amen. Namba 3 muhimu sana. Tunateswa pale ambapo Mungu anatuandaa kwa ajili ya hatima zetu. Sawa sawa? Mnanielewa vizuri? Mungu anapokuandaa kwa ajili ya kuwa mtu fulani, lazima akuandae hata kwa mateso. Wachungaji wengi huwa wana give up, wanaacha mapema, kwa sababu ubatizo wa kwanza ambao mchungaji anaupata anapopata wito ni mateso. Mungu anapokuandaa kwa ajili ya kukutumia katika eneo lolote lile, iwe ni katika uongozi wa taifa, iwe ni katika uongozi wa jamii, iwe ni katika uongozi wa kanisa, iwe ni katika eneo lolote lile ambalo Mungu anakuandaa kwalo, lazima mateso yakupate. Kwa sababu mateso ninaendelea kuyaona kama vifaa vya mafunzo. Sasa sikilizeni, sio mateso yote ambayo tunayapitia kwa sababu shetani ndo anatuonea. Kuna mateso mengine ambayo Mungu anaruhusu tuyapitie ili kupitia yale mateso yale tuweze kutengenezwa na kuwa wale ambao Mungu anataka tuwe. Sawa sawa jamani, mnanielewa vizuri? Okay. Mfano, mnayajua maisha ya Yusufu au sio? Yusufu alipitia maumivu makali toka akiwa mdogo. Aliuzwa na ndugu zake, alichukiwa na ndugu zake, akauzwa kama mtumwa, akafungwa gerezani na mke wa Potifa. Sawa. Ila mnakumbuka mwisho wake, akaja kutoka akiwa waziri mkuu na mkombozi wa wana wa Israeli. Wakati wa ukame wa chakula, sio wana wa Israeli tu, hata wa Misri pia. So, wakati Mungu anapokuandaa kwa ajili ya viwango fulani vya utendaji, lazima utapitia nini?
Mateso. Usione wachungaji tupo hivi, miaka huu mwaka wangu nafikiri kama wa 12 nikiwa madhabahuni kama mchungaji. Tumepitia mambo mengi sana na bado tutaendelea kupitia mambo mengi sana, kwa sababu kuna viwango ambavyo hatuwezi kuvifikia, ni mpaka tujaribiwe kupitia nini? Mateso. Musa alitumia miaka 40 jangwani akichunga kondoo za nani? Za baba mkwe wake. Kijana ambaye alikuwa amezaliwa kwenye nyumba ya kifalme pale Misri, baadaye akajikuta yupo jangwani miaka mingapi? 40 years jangwani. Lakini kumbe katika kule kuchunga kondoo, Mungu yuko anamuandaa kwa ajili ya kazi nyingine, kulikomboa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna mateso na tabu na shida ambazo tunazipitia kwa sababu lazima tupite hapo ili tuweze kufika mahali fulani. Na ndio maana tunapopita humo hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kusonga mbele kama tulivyosema. Shetani akikwambia wewe umekwisha, mwambie tupa nje, mwambie mimi nipo safarini kuelekea kwenye hatima yangu. Kwa sababu lazima upite. Wakati mwingine utajiuliza, kwa nini Mungu nipite hapa? Kwa nini Mungu umeruhusu majaribu haya? Si ndio maswali ambayo tunaulizaga Mungu? Sawa jamani? Ila hayo maswali hatupaswi kumuuliza tena Bwana, kwa sababu lazima madarasa hayo tuyapitie ili tuweze kufika mahali fulani. Daudi katika vijana wake wote, ndugu zake ambao walizaliwa pale, wengine walikuwa kaka zake, walikuwa wanaishi maisha ya nyumbani wakifurahia maisha kwa mzee Yese. Daudi katoto ka mwisho kakawa ndo kanaenda kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi, kuchunga mbuzi. Kaka zake wanaenjoy maisha tu pale nyumbani. Siku alipokuja nabii pale nyumbani, tunataka mfalme kutoka kwenye nyumba yako, mzee Yese. Mzee Yese akawaleta wale vijana mahandsome boy, akina Willy, akina Xavier mahandsome boy, akina nani, Ethan, vijana warefu weusi, wakatokezea pale, au sio jamani? We, nabii akacheki akasema, hapa sioni mtu. I'm sorry. Hapa sioni, kuna mwingine. Kumbe dogo yuko wapi? Maisha ya Daudi from nowhere. Daudi ameishi maisha hayo, anaitwa kitoto kinakuja na uchafu uchafu, labda na likaptula limechanika na miguu yake meupe, hajaoga siku mbili. Nabii akasema ndo huyo. Mateso. Yamkini Daudi alipokuwa kule kichwa, mimi baba nanionea, kwa nini mimi tu ndo niende kuchunga ng'ombe? Haleluya! Ndio hivyo Daudi alikuwa hivyo, kuna ukuu ndani yake. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Daudi akamwagiwa nini? Mafuta. Kuanzia leo wewe ni mfalme. Ameandaliwa wapi? Msituni huko kusikofurahisha, kwenye mbu, kwenye nyoka. Wangapi tunapapenda huko? Wangapi tunapenda huko msituni huko? Najua hatupendi, lakini ukuu uko huko huko. Lazima tukubali kupita huko ili tuje tuvalishwe taji ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa watu wa Mungu? Usiogope unapopita katika changamoto mbalimbali. Ndio maana Yakobo anasema, Yakobo 1:2 anasema hesabuni kuwa furaha mnapopita katika changamoto mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, gharama ya Injili. Mateso mengine tunayapata kwa sababu ya Injili.
Nataka niwaambie watumishi wa Tambani, tunapoona leo tunaamka, tunakula, tunalala, kuna watumishi wa Mungu ambao wanalia asubuhi na mchana, wanateswa kwa sababu ya Injili. Mitume walinyukwa viboko vya kutosha, mwagiwa maji, lazwa nje, fanya nini? Siku moja baada ya mzee kuondoka, mzee Ezekieli, anamfahamu sana mzee, walikuwa vijana wanatumika pamoja enzi hizo. Akawa ananiambia jinsi mzee wangu alivyowahi kupigwa viboko, akamwagiwa maji usiku kwa sababu ya Injili. Ananiambia, wanangu, nyie mtakula matunda ya kazi za wazee wenu, sababu walimtumikia Mungu katika mateso makubwa. Siku hiyo nilifanya hivi, nikamkumbuka mzee. Bwana asifiwe sana. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanasikiliza anavyosema Paulo kwa Wafilipi. Sikiliza Paulo, maneno ya Paulo kwa Wafilipi. Wafilipi 1:12 hadi 14. Anasema, lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Kuna mateso ambayo Paulo aliyapitia, lakini anasema hata kama ninapigwa, ninateswa, nipo gerezani, nimefungwa, nadharauliwa, nateswa, bora Injili isonge mbele. Sasa Mkristo wa leo hakubali kuteswa kwa ajili ya Injili. Tunao wachache. Sasa hivi wamishonari wengi sasa hivi Mungu anapomuita nenda sehemu fulani, anatuma kwanza tunapenda kutumia ile kanuni ya Musa. Alituma watu nani wapi? Kanani, nendeni kwanza mkapeleleze muone tutaweza. Sasa wamishonari wengi siku hizi tunatuma kwanza usalama ukoje kule. Sasa wengi wakisikia kuna mijitu, kuna wachawi, sijui kuna nini, basi anasema kule siendi. Akina Paulo walikuwa wanaingia kila mahali. Kuna mambo ambayo tutakubali yawe mateso kwetu ili injili tu isonge mbele. Asubuhi nimekaa, nilikuwa nawaza, jana nimelala karibia saa 8, sawa? Alafu 11 kuna dogo mmoja humu ndani kanipigia simu, nikaa nimeamka. Nimeamka sasa, kasema lazima nilale, lazima nilale. Lakini Roho wa Bwana ananiambia lazima ukae, utulie, utafakari ujumbe tena utakaohubiri leo. Sasa huku mwili unasema fanyaje? Lala kidogo. 11 Bwana unaweza kupiga hata saa 1 na nini. Na Roho wa Bwana huko anasema, Bwana kumbuka leo unahubiri leo na ibada tatu zote. Sasa utamsikiliza nani? Lazima usingizi useme Bwana toka. Toka. Kutiisha mwili kwa ajili ya nini? Ya Kristo Yesu. Watu mnanielewa? Kuna watu ambao tumewahi kupitia mateso kwa ajili ya Injili. Unalala njaa, unapigwa, unateswa kwa ajili ya Injili. Nawaambieni, tusipokubali kama kina Paulo, hatutaketi pamoja nao. Ikiwa tutamtumikia Mungu kwa kujihurumia, hatutaketi pamoja nao. Kuna thawabu kuu kwa ajili ya wale wanaoteswa kwa ajili ya Kristo. Anawaandikia Wakorinto Paulo, anasema maana dhiki yetu nyepesi. Paulo alisema ya kwamba mateso yetu tunayoyapitia ni ya muda fupi sana. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio mtazamo ambao tunapaswa kuwa nao katika kumtumikia Mungu na kusukuma kazi ya Mungu. Lazima tuone ile taji ikiandaliwa kwa ajili yetu.
Usipoiona taji utakosa hamasa ya kusonga mbele. Lakini ukitembea ukiwa unaiona taji mbele utapiga mwendo. Na waonaga wanariadha, wachezaji wa mpira wanaambia kuna kombe limeandaliwa. Kwa hiyo atapiga akijua, yani hapa nipige tu nipige. Kama tarehe ngapi tutaona Simba na Yanga, au sio? Tarehe ngapi ile sijui. Yaani unakuta kila mmoja yuko mazoezi ili tu kale kakombe afanyeje? Hivyo ndo tunavyopaswa kuwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa? Amen. Namba 5, uonevu wa shetani. Hii ni maarufu kidogo hii. Hii ni maarufu kidogo. Uonevu wa nani? Maana Mkristo kila siku akipitia changamoto ni nani? Shetani. Shetani nani? Yaani kila siku ni shetani. Huyo shetani piga fire, kaniletea, toka. Zipo nyakati ambazo ni kweli ni shetani na zipo nyakati ambazo Mungu anakuwa amefanyaje? Ameturuhusu. Sawa? Lakini katika hali zote Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Anasema tukihisi tu uwepo wa shetani katika maisha yetu, tunacho cha kufanya. Anasema nanyi mpingeni huyo. Kwa hiyo kila wakati unapohisi presence, uwepo wa shetani katika maisha yako, katika ndoa yako, katika watoto wako, katika biashara yako, katika afya yako, mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Sawa sawa? Mpingeni shetani naye atafanyaje? Atakimbia. Pia Biblia inasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Hiyo ni mission ya shetani ya kila siku. Kuiba, kuchinja na kufanyaje? Kuharibu. Ndio maana Biblia inatutaka kuwa na kiasi, be alert, kuwa macho kila wakati, kupinga. Tupa nje. Sema tupa nje. Akileta wazo baya tupa nje. Ukihisi uwepo wake tupa nje. Kwa hiyo yapo mateso yanayokuja kwetu kwa sababu ya uonevu wa nani? Wa shetani. Na tunayo mamlaka juu yake. Haleluya. Hili ndio jambo kubwa. Tumepewa nini? Mamlaka. Yesu alisema nimewapa mamlaka. Jambo la sita. Tuko tunaelewa eh? Okay. Maamuzi mabaya ya maisha. Sasa tumetoka kwenye vitu vinavyohusiana na Mungu na shetani, sasa tunaelekea kwenye matatizo yanayosababishwa na sisi wenyewe. Na ukifanya utafiti, niwaambie wapendwa, 80% nilisema Jumapili, yapo kwenye 6, 7, 8, 9. Kwani kila siku Mungu atakuwa anaruhusu kukufundisha kwa kukupiga? Ni kila siku? Sasa huyo Mungu atakuwa mwalimu katili? Eti katika maadili ya ualimu kila siku mnachapa viboko? Eti lili mnapigwa viboko kila siku na mwalimu? Sasa Mungu ni mwalimu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilizeni. Maamuzi mabaya ya nini? Ya maisha. Matatizo mengi yaliyopo katika maisha ya waamini ni maamuzi mabaya walioyafanya. Ninaona movement nyingi sana hapa. Zinatoka wapi? Movement nyingi ni za nini? Kuna nini kinaendelea? Natuandalia msosi au?
Kuna mambo mazuri mnatuandalia. Naombaga utulivu tafadhali. Bwana asifiwe sana. Matatizo mengi yanayokuja katika maisha ya watu ni matokeo ya maamuzi mabaya waliofanya wao wenyewe. Sasa sikiliza. Ama uliyafanya mwenyewe au waliyafanya ndugu zako wa karibu au pia hata watawala. Ndio maana tunahitaji kuwaombea watawala. Bwana asifiwe sana. Ili waongoze katika hekima ya nani? Ya Bwana. Kwa sababu wakikosea tu maamuzi tunaumia. Sawa jamani, eh? Sasa matatizo mengi tuliyo nayo katika maisha yetu yanatokana na maamuzi yetu mabovu ya kila siku. Kwa sababu ukiamua tu vibaya umeharibu. Na nipata vizuri? Kwa mfano, mwanaume aliyeoa umetulia, kwa mfano Baba James pale ametulia na wife wake Malkia, sawa. Alafu siku moja Baba James akaingiwa na kashetani, bwana kuna kamchemko pale shuleni, pale kazini, kale kabinti kale vipi? Halafu Baba James pale akakubali, si ndio? Akaanzisha nini? Mchakato, au sio jamani? Mwisho wa siku ni nini? Maumivu, maamuzi mabaya. Ndoa nyingi zinapigwa kwa sababu ya maamuzi mabaya. Vijana wengi wanaharibika kwa sababu ya maamuzi mabaya. Hii point mmeshaielewa eh? Tuwe makini katika maamuzi tunayoyafanya. Ukikosea tu umeharibu maisha yako. Na mwisho wa siku utaanza, Mungu hunipendi, Mungu umeniacha, Mungu au unasema shetani. Hapo shetani hahusiki na wala Mungu hahusiki. Ni medulla oblongata. Wanasema oblongata. Oblongata. Kwenye medula yako oblongata kuna kitu hakijaenda vizuri. Wangapi tumewahi kuumia kwa sababu ya maamuzi mabovu? Najua wengi hatutanyosha mikono, lakini wajasiri, nyosha ni mikono. Mimi niliwahi kuumia kwa sababu ya maamuzi mabovu. Hebu nyosha mkono. Tunaona sasa. Tunaona sasa. Katika hilo kilichobaki jamani, mnajua ni nini? Bwana nisamehe. Kichwa changu kibovu, kirehemu e Bwana. Mungu kwa neema zake atafanyaje? Atakusamehe. Lakini usirudie tena. Namba 6. Namba 7. Pointi si imeeleweka jamani? Gudi gudi. Kuamini watu wasio sahihi. Hizi pointi zote nimesema hazihusiani na nani? Na Mungu, zinatuhusu sisi. Maumivu mengi huja kwa watu kwa sababu tumeyaruhusu kwa kuamini katika maisha yetu watu wasio sahihi. Vijana, mnanielewa? Dada Diana, siku utakapokosea ukamwamini mtu asiye sahihi, umekwenda. Sawa sawa. Good. Wenzi wa ndoa, marafiki, ukiamini rafiki ambaye asiyeaminika, umekwenda. Wafanyabiashara wenzetu, umeamini mtu asiyeaminika, umekwenda. Kaniibia msingi wangu wote, kaondoka nao. Wana vikoba mpo? Kaondoka na pesa zetu.
Naanza kuzimia. Hey, hey, kaondoka kaenda wapi? Hamjui hata anatokea mkoa gani. Mmeamini watu wasio sahihi. Ndio maana wenzetu wazungu wanaamini katika maandishi. Of course haya yameleta hata athari mbaya, hata ndoa nyingi sasa hivi huko Ulaya mkataba. Kwa sababu gani? Watu hawaaminiki. Ndoa nyingi, fanya utafiti, wamama wanalia kwa sababu aliyakabidhi maisha yake ndani la jitu ambalo halijui, hajui limetokea wapi, hajui lina maisha gani, limekuja tu na kakitambi kama ka Pastor Masabo na kakoti safi, kakiatu freshi, mwanangu nakupenda, uko freshi. Wakabwaga maisha yao yote. Baada ya kubwaga maisha, aha, uhalisia katika ndoa, kilio cha milele. Na wababa wengine wameona kabinti safi safi, kanapendeza, kanavaa vizuri, hey, kanaenda saluni, nakubali, hey, wewe na wewe. Okay. Alipofika kule, yule mwanamke kumbe yuko hivi, anaishi mateso ya maisha yake yote kama hapati neema ya Mungu. Ndio maana katika kuchagua marafiki tuwe makini. Kule nyuma mnanipata? Huku pia mnanipata? Aha. Sasa mchungaji, tulishawapata na ndo tunaishi nao. Neema ya Bwana yawatosha. Kuna wimbo chorus moja neema, kuna ka chorus ka neema ya inatosha. Hey, omba tu Mungu, Bwana, neema yako sasa Mungu, umeshanipa hili jitu, tayari ninaishi nalo, Mungu nisaidie tu lisije likaniua. Endelea kulibadilisha taratibu, ule ukali ukali uishe, tabia tabia vyake viishe. Mungu, endelea kuliombea. Ndo pale ambapo Paulo anasema msiachane, kwa sababu mume hutakaswa kupitia nani? Na mke hutakaswa kupitia I say, Mungu ni mkuu. Tuliamini watu wasio sahihi. Niwaombe kanisa, enenda pamoja na wenye hekima. Hiki kifungu hiki Mungu alinipa hiki kifungu nikiwa bado mdogo sana, miaka ya hawa nafikiri 17, 16. Ni katika vifungu ambavyo navipenda sana. Mithali 13:20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. B yake ndo naikubali zaidi, inanigusa. Nasema, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Ukianza safari yoyote ile na mpumbavu, utafanyaje? Utaumia. Ndio maana vijana tunahitaji kumtegemea Mungu sana katika kutafuta wenzi wa maisha. Kwa sababu ukibahatika vibaya ukapata lipumbavu, utafanyaje? Utaumia maisha yako yote. Ukipata mwema utapata furaha na amani katika maisha yako yote. Tunahitaji neema kubwa sana. Wale tunaofanya biashara, omba Mungu akupe wafanya biashara wenzako wazuri ambao hawatakuumiza. Tafuta marafiki wazuri. Wamama, tusiwe na kila rafiki hapa mtaani. Vijana, tusiwe na kila rafiki hapa mtaani.
Tukiwa na marafiki wabovu watatuumiza, maisha yetu yatakuwa ni ya majanga, ya mateso, na tumeokoka. Unasema Mungu kaniacha, kumbe umefanya chaguo baya la rafiki. Bwana tusaidie sana. Amen. Naelekea kumaliza, msichoke. 8, kuwa mbinafsi. Watu hawajui kuwa mbinafsi kunasababisha matatizo mengi sana. Kuna watu ambao hawajui kanuni aliyoisema Yesu. Yesu alitoa kanuni katika Mathayo 7:12. Alisema hivi, basi katika kila jambo basi katika kila jambo watendeeni wengine kama mnavyotaka wawatendee ninyi. Hii ni kanuni muhimu sana ya maisha. Ukikutana na mtu yeyote, iwe kanisani, iwe ni nyumbani, iwe ni mtaani, jisikie kumtendea jambo jema kama vile unavyotaka wewe au kama vile ambavyo ungependa wewe pia utendewe. Hiyo ni kanuni muhimu sana, itatuepusha na matatizo mengi sana. Tukiwapenda watu, tukiwahudumia watu kama vile ambavyo tunataka sisi tuhudumiwe, maisha yetu yatakuwa mepesi sana. Nafananisha maisha haya, kanuni hii, na kupumua. Kanuni ya kupumua inasemaje? Sisi tunapopumua tunatoa carbon dioxide. Wale ambao tumeenda shule, wanafunzi, tunapopumua tunatoa nje carbon dioxide ambayo mnaiona hiyo miti hiyo. Hiyo miti mnaiona inaishi kwa carbon dioxide ambayo sisi tunafanyaje? Tunaiachilia. Sawa? Ikishachukua carbon dioxide tunayoiachilia, nayo inatutengenezea nini? Oxygen ambayo sisi tunaihitaji kwa kuishi. Sasa fikiria kama sisi tuseme hatuwapi carbon dioxide, kitakachotokea ni nini? Miti yote itafanyaje? Miti yote ikitoweka, sisi tutaishi? Hatutaishi, kwa sababu tutakosa oxygen ambayo inazalishwa na miti hii. Sasa katika maisha tunaishi kwa kutegemeana. Ukijifunza kuwategemeza watu, na wewe siku moja utapata mtu atakutegemeza. Lakini ukitaka kuishi kila kitu ni mimi tu, kila kitu ni mimi tu, umepata kipato ni mimi tu, umepata sijui nini ni mimi tu, umefanya biashara ni mimi tu, umefanya nani ni mimi tu, kuna wakati utaishiwa na utakosa mtu wa kusaidia. Sasa hapo ndo utasikia mwingine, uko wapi Mungu wangu? Uko wapi? Mbona sikuoni? Yuko wapi? Wewe ndo ulitengeneza mazingira, watu wanakupita tu, hawakujui kwa sababu hukujitambulisha kwao. Mnanielewa vizuri? Nyie jifanyeni tu wa binafsi, mjifanye tu wa binafsi. Kila unachopata ule peke yako na watoto wako. Kila mpango ni wewe tu, kila kitu ni wewe tu. Kuna siku utalia. Lakini wale ambao wanajua kusambaza, Biblia inasema unajua kuachilia, kusambaza. Neema uliyopata unasambaza. Kakuku umekachinja shingo unapeleka kwa jirani. Nini wanaita nini? Miguu ya kuku unapeleka kwa rafiki, paja kwa mchungaji. Au sio jamani? Sijui na nini unapeleka kwa. Ukiwa unafanya hivyo, niwaambie vizuri, na wao wakipata utaona na wao wanaleta. Hata wasipoleta wao, utaona mtu mwingine tu anakuja analeta. Mtu mwingine tu anakuja analeta. Yule sister wangu yule, huyu hapo katika familia yetu, sio tajiri, hana pesa, lakini ana upendo. Yule dada yangu, jina la Pendo limekuwa yeye.
Sijajua kama ndio yuko hivyo humu, lakini mimi namuonaga anavyoishi kwanza na majirani tu. Huyu akiumwa utakuta nyumbani kwake kumejaa watu. Nikaja kujiuliza, maana sikuishi nao hawa madada sana, ila wakati nilipopata neema ya kuishi nao nikakuta kuna kitu ambacho anakifanya ambacho kimemfanya aishi leo na hivi mnavyomuona. Mimi na mpaka sasa juzi kaniazima 50,000 hivi mmeshamrudishia. Mimi nikiishiwa hela yeye ndo anayeniazima na sijui anaitoaga wapi. Umeshampa hela yake. Aha. Mnanielewa wapendwa? Nasema hivyo kwa sababu ninajifunza mengi kutoka kwake. Ni mtu anayejali watu. Hata kama hana kitu, ukiumwa au ukipata shida utamwona huyo amekuja. Ana madada zake ambao anatutambulisha, huyu ni dada yangu, na sisi tunawapokea ni dada zetu, kwa sababu ya namna ambavyo wanaishi. Ukiishi maisha hayo, siku utakapokuwa na shida hutakosa mtu wa kusaidia. Mnanielewa vizuri? Na katika kufanya hivyo matatizo umeyapunguza. Lakini ukiwa mtu wa wewe tu ndani ya nyumba yako, mume wako kaleta, umekula peke yako, fulani sijui nini, ni wewe tu mle mle, mema mule. Sasa kama una mema ni mle peke yako na mabaya pia, utayaenjoy peke yako mle mle. Hiyo ndo kanuni ya nini? Ya maisha. Tukijua itatusaidia. Wangapi mnanielewa? Nyie nawakubali sana. 9, tunaelekea kumaliza. 9, vifaa vya ulinzi. Mateso wakati mwingine ni vifaa vya ulinzi ambavyo Mungu anavitumia kutulinda sisi. Kuna stori ya Balaamu na Balaki. Ukitaka unaweza kwenda kuisoma. Sawa eh? Balaamu amepanda farasi, farasi amefika mahali amegoma, ameacha kwenda, kaanza kumnyuka. Kumbe farasi anaona nini? Anaona hatari mbele. Balaamu anapiga, we mbona uende? Mpaka farasi akatoa sauti, we unanipiga, huoni kule mbele? Mnanielewa watu wa Mungu? Hey. Kuna wengine katika vijana kwenye uchumba tu, mahusiano yako safi, amen, ananioa wawili, ananioa, mwishoni mle mambo yanavurukika, pa, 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 pa. Mahusiano yamefanyaje? Yameisha. Wajinga husema ngoja nikajitundike kwa sababu ya Wili. Oh, Wili kwa nini niache? Ne. Kuna wakati Mungu amekuponya na nani? Na Wili. Mnanielewa vizuri? Ndio maana wakati wa mateso tunahitaji kuwa na mtazamo chanya. Mnanielewa watu wa Mungu? Tunapaswa tunapopitia changamoto na mateso kuwa na mtazamo chanya. Sio kila mateso yanalenga kutuua. Kuna mateso mengine Mungu analeta mgogoro mbele yako kwa ajili ya kukulinda na janga kubwa zaidi mbele yako. Amen. Pointi ya mwisho ya 10. Ngoja niongelee pointi muhimu sana hapa. Kuna hata wanaokufa. Mnajua mara nyingi tunajiuliza sana wapendwa wanapoondoka. Mara nyingi tunakuwa na maswali mengi. Na wakati mwingine hasa anapoondoka akiwa bado kijana. Sawa? Tunaumia, tunalia, Mungu, kwa nini? Isaya anasema hivi, mwenye haki hupotea wala hakuna atiae hayo moyoni. Na watu wataua huondolewa, watu wataua huondolewa, wala hakuna afikiriaye ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Kuna vifo vingine ambavyo Mungu anawaondoa watu kwa sababu kuna mambo mengine mabaya zaidi mbele yake hataki wayapitie. Lakini sisi kwa kuwa ameondoka tunalia, Mungu umetutesa. Kumbe Mungu amewaokoa wale watu. Mnanielewa vizuri? Ndio maana Paulo anasema wakati wa watu wanapoondoka tusilielie kama watu wasio na tumaini, kwa sababu yamkini kuna jambo lilikuwa mbele yake baya zaidi. Huyu mwenye haki Mungu ametaka kufanyaje? Kumwepusha nalo.
Pengine angeanguka. Kuna watumishi wengi wanaondoka wakiwa bado vijana, wengine walikuwa na nguvu, wanakufa mapema. Mungu anaangalia mbele, pengine anaona kuna majaribu mazito mbele yake, pengine anaona angeanguka huko, kuna mitego mibovu. Mungu anaamua tu kuvuna, njoo mwanangu kapumzike. Sijui kama mnanielewa eh? Kwa hiyo mambo mengine yanatokea ni mateso ambayo ni vifaa Mungu ameyatumia kama ulinzi kwetu sisi au kwa wale wapendwa ambao tunawapenda. Haleluya! La kumi, ujinga. Ujinga maana yake ni kukosa maarifa au taarifa. Eneo lolote ambalo huna taarifa nayo litakuumiza. Sasa kwa nini Waafrika tuna matatizo mengi? Mnaelewa kwa nini? Hatuna taarifa. Hatusomi vitabu. Wengine tukimaliza darasa la 7 kuangalia kitabu tena, Tukipata neema tutasoma Biblia, lakini sio kwenda dukani kutafuta kitabu kingine chochote. Na kwa sababu hiyo tuna matatizo mengi. Kwa sababu eneo lolote ambalo huna taarifa nalo lazima utaumia katika lile eneo. Lakini ukipata taarifa kuhusu lile eneo utashinda. Ukiliona, shetani huwa anatumika gizani. Shetani huwa anaonea watu wasiojua. Akiona kitu ukijui anakitumia kama njia ya kukutesa. Kwa hiyo tujitahidi tuwe watu wanaotafuta maarifa kwa gharama yoyote. Unapoijua kweli katika eneo lolote lile, ndipo unapopata uhuru katika lile eneo. Kuna watu wanakufa leo kwa sababu tu wanakula vyakula ambavyo haviendani na miili yao. Mnalielewa hili? Miili yetu iko tofauti. Lazima ujue hata mwili wako umeumbwa, umetengenezwa kwenye udongo unaoweza chakula kipi na ambao hauwezi chakula kipi. Sasa kwa kuwa tulishakaririshwa kwamba asubuhi ni nini? Viazi na nini? Na chai. Mchana ugali na nini? Na dagaa. Jioni maharage na nini? Na ubwabwa. Basi. Lakini watu wenye maarifa ya masuala haya anajua mwili wangu maharage haukubali, au mwili wangu nyama nyekundu hautaki, mwili wangu huu hautaki. Lakini kama huna maarifa hayo, utaweka tu, utaweka tu, utaweka tu. Siku itakapofika kwa daktari akachungulia kwenye vile vyuma vyake vile, hey, umeshakufa. Kuanzia leo usile tena hiki na hiki na hiki na hiki. Na penyewe kwa shida, daktari, kwa nini nisile? Nilikuwa naangalia mhubiri mmoja, alikuwa anahubiri, ameambiwa na daktari, bwana, soda acha, sukari acha. Akawa na hoji, kwa nini mimi nisile? Yaani ninywe bila soda? Ndio ilivyo. Tupate maarifa katika maeneo mbali mbali. Tukipata maarifa tutakuwa huru. Amen. Nimesema plus 1. Sasa plus 1 ni ipi? Sababu zingine zinazojulikana kwa Mungu tu. Kuna mateso mengine ambayo ni Mungu tu ndiye anayefanyaje? Anayejua kwa nini tunayapitia. Sawa eh? Ikiwa ni Mungu tu anayejua, tunaenda na kanuni ya Kumbukumbu 29:29. Kumbukumbu 29:29 inasema mambo ya siri ni ya nani? Ni ya Bwana Mungu wetu. Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Tunapopitia katika nyakati ambazo hatujui zimetokana na nini, tunahitaji kuwa Kama Paulo alivyosema, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Endelea kumwamini. Tusimame, tusimame, simama mahali ulipo. Endelea kumwamini Mungu katika yale unayoyapitia, kwamba Bwana, ninaamini katika yote ninayoyapitia unalo kusudi jema katika maisha yangu. Haleluya. Yeremia 29 mstari wa 11 na kuendelea pale, Bwana anasema, tazama nina mawazo mema kwa ajili yenu. Pamoja na yote ambayo tunaweza kuyapitia katika maisha, iwe tumesababisha wenyewe kwa kufanya maamuzi mabovu, tuwe na uhakika ya kwamba Bwana ana mawazo mema kwa ajili yetu. Wangapi tunaamini Bwana ana mawazo mema kwa ajili yetu? Unaamini Bwana Yesu ana mawazo mema juu yako? Haijalishi ni changamoto zipi unaozipitia, haijalishi ni hali gani unaoipitia sasa, haijalishi ni changamoto gani zilizoko kwenye ndoa yako, familia yako, mwilini mwako, katika biashara yako na kadhalika. Amini ya kwamba Bwana ni mwema. Bwana ni mwema juu ya maisha yako. Achilia amani ya Yesu Kristo itawale moyoni mwako. Amani ya Bwana itawale moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, katika yote ninayoyapitia, ninaomba amani yako itawale maisha yangu. Amani yako Yesu itawale maisha yangu. Amani yako Bwana itawale moyo wangu. Tawala moyo wangu e Yesu. Tawala moyo wangu e Yesu. Nijaze tumaini ya kwamba katika yote nitapata kushinda. Katika yote nitashinda na zaidi ya kushinda katika wewe Bwana unayenipenda, katika jina la Yesu.